Juu ya nini? Au hata Ruto awaambie chukua bibi yangu muende na hakuna siku watakubali Ruto anafanya kazi. Kitu kingine nataka kuambia, huyu Ruto mnaona huyu, tumeona vitu ambavyo amefanya. Saa hii the way tunaongea saa hii, amejaribu kuweka watu kwa vikundi vijana. Saa hii tuna vijana wameandikwa kwa hiyo affordable house over 2000, whereby wanafanya kazi hapo na wanalipwa pesa. So wakati mtu anasema Ruto hajafanya kazi, kaa chini ujifikirie. Nataka kuongelea mambo ya Gen Z. Ndugu yangu Kenya, mambo ya Gen Z haiko, iliisha. Tulipogundua Gen Z ni mpango ya watu fulani wanataka kurudi kwa power. Hata wa Gen Z saa hii tukichagua Gen Z wa Western, ukuje umwambie ati ukuje upinge serikali ya Ruto, atakukataza.
Wewe rais na mjukuu itawabani kwa hivi.
So mimi nataka kuambia ndugu zangu ambao tuko hapa, Gen Z iliisha wakati watu wa kutoa Ruto State House 25 hiyo tarehe. Kama wakutoa Ruto hiyo ilisaulika. Juu mimi nataka kuambia hii Kenya, Mungu ako na sababu akaweka kila kabila hii Kenya. Na hiyo maandamano ya 25, mimi bila kuwadanganya, ndio hao watu waingie State House, ilikuwa kwa sababu ya Jaluo. Mungu hakuwa Mjaluo, mjinga akosa kuweka Jaluo hii Kenya. Bila maandamano Jaluo kukua, hakuna maandamano ya Kikuyu wanaweza. So nataka kuambia hivi, nataka kuambia hivi, kila kabila Mungu alijua.
Oda, kama unaona na uongo inua mkono ukuje upinge. Useme maandamano ya Kikuyu wameandama hii walifaulu hii. Oda. Oda huyu.
So mimi kitu najaribu kusema saa hii, jamaa, wewe unajaribu kulinganisha Malawi na Kenya. Bwana, Kenya ni London. Hebu angalia economy ya Malawi ukuje ulinganisha na economy ya Kenya. My friend, ni kama Kenya ulinganisha na US. Bwana, tuna vitu zingine hata huwezi ongelea. Mimi naambia ndugu zangu ambao wanasema ati Ruto anaenda one term. Aki bwana, hata mchukue kama uko hapo utangojea mpaka Yesu arudi. Juu Ruto hawezi enda. Si tunasema na unatoka, kama unatoka Western na unasema Ruto one term, itabidi tukupeleke Mathare upimwe, ndio sasa tujue shida yako iko hapa.